Waheshimiwa wenyeviti wetu wa serikali za mitaa bado wanatudai posho zao. Ni lini watamaliziwa malipo yao? Maana sasa wanakwenda kustaafu, hatujui matokeo ya Mungu yatakuwaje. Naomba jibu kupitia posho za wananchi.
Kwa sababu mwaka wa fedha mpya umeanza tarehe 1 na malipo yanakaribia kuanza kufanyika kukubali kwenye mfumo, tutaanza kuwalipa kama ambavyo mwaka wa fedha uliopita tuliwalipa miezi 3 kwa pamoja, na mfumo ukifunguka tutawalipa kwa awamu kadhaa, ikiwepo kuanzia miezi 3. Malipo hayo nategemea mpaka mwisho wa mwezi wa 8 angalau miezi 3 wapate ili waendelee na shughuli zao. Lakini kwa wale ambao watashinda uchaguzi tutaendelea kuwakaribisha. Wale ambao hawatarudi sisi tutaendelea kushirikiana nao, maana ile ni haki yao, walishafanya kazi na wanastahili malipo kama ambavyo inapaswa.
Kwa majina naitwa Nasoro Moke Warioba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Miti Mirefu manispaa ya Shinyanga, pia ni mwenyekiti wa wenyeviti manispaa ya Shinyanga. Swala la posho la wenyeviti wa serikali za mitaa kwa hasa manispaa yetu ya Shinyanga limekuwa ni kama wimbo wa muda mrefu, na hii ni ahadi ambazo mara kwa mara zinatolewa kwamba siku fulani tutawalipa, lakini utekelezaji unakuwa haupo. Kikubwa nilikuwa naiomba serikali kuu, kwa sababu posho hizi tunalipwa kulingana na mapato ya ndani. Niwaombe tu serikali kuu wapitishe sheria ambayo nasi sisi wenye viti wa serikali za mitaa tulipwe posho kutokana na ruzuku kutoka serikalini kama wanavyolipwa waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo nilikuwa nashauri serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan ipitishe sheria ya kuwalipa wenyeviti wa serikali za mitaa Tanzania nzima. Posho yetu si kubwa sana. Hapa kwa manispaa kwenyewe tulikuwa tunalipwa shilingi 15,000. Baada ya hapo ikapanda ikawa shilingi 30,000. Lakini toka imepanda toka mwaka jana hadi hii leo wenye viti hatujalipwa.